Kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na baba yake Latifa. Yupo hapa kuzungumzia mawili matatu juu ya yale yanayoendelea. Unajua kuna mengi sana yanaendelea kwa sasa hivi. Mojawapo ikiwa ni lile mtoto wake kuchukuliwa msukule na baadaye kuja kupatikana katika nyumba ya Mama Khadija. Mzee, habari ya leo?
Ah, salama tu za huko bwana.
Za huku kwetu sisi nzuri kabisa. Kuna vitu vingi sana tumekuwa tukijiuliza juu yako mzee. Hivi kuna kitu gani ambacho wewe unacho special watu wengi sana wakijui?
Ah, kweli kwa sababu mimi katika matembezi yangu ninapokwenda kwa wataalamu, watu wengi sana hawawezi wakajua kama mimi nataka wataalamu.
Una mambo fulani hivi mzee. Mtu anaweza akahofia kidogo, lakini uzuri wewe huwa mchokozi mtu watu mpaka wakwaze wao.
Mimi simchokozaji mtu, ila familia yangu inapokuwa inaguswa guswa hivi kidogo, najaribu sana kuchanganua changanua, kuwatembelea marafiki zangu ambao walikuwa Morogoro Morogoro huko, Matombo Matombo huko, milimani milimani huko, ndo matatizo yangu yanapotokea, basi mimi nakimbiliaga sana huko.
Ndio. Hivi mzee, ilikuwaje kwaje mara ya kwanza unaenda kwa mganga? Yaani nini kilisababisha uende kwa mganga? Kwa mara ya kwanza kabisa unaenda kwa mganga?
Mara kwanza nakwenda kwa mganga kwa sababu familia yangu ilinigusa sana, kwa sababu mimi nilikuwa katika matembezi yangu huko huko Morogoro, ndio nilipoambiwa bwana mwanao amefanyiwa kitendo ambaye sicho.
Ndio.
Kauliza kitendo gani? Kaambiwa bwana mwanao sasa hivi yani katembea na mke wa mume wa mtu, amerogwa yani miguu ya ng'ombe yani.
Miguu.
Sasa mimi kitendo kile nikashangaa sana, lakini nikaona hiyo ni kazi ndogo sana kwangu, sababu na sehemu za waganga nazozijua. Nikaona basi ngoja niende Dar es Salaam kwanza nikaangalie tatizo ambalo lilotokea.
Wewe hao waganga mlijuanaje? Yaani ilikuwaje kwaje ukafikiria cha kwanza ni kwa mganga? Waganga wao mnajuanaje?
Waganga bwana, mimi nilipataga matatizo, nikapelekwa pelekwa huko, nilipata matatizo ya kibiashara, nikawa biashara zangu haziendi, mambo yangu hayaendi, nikaenda katika biashara zangu narudi sina kitu, nikaenda katika biashara zangu nikinunua nakuja na kwa sipati riziki. Kwa hiyo nikaona hata baada ya kuzungumzia zungumzia kwa marafiki zangu wengine wakaniambia, ah bwana, tabu ya nini? Mbona yupo mtu, yupo Morogoro huko Matombo, huko vijijini, huko milimani milimani huko. Yaani huyo mtu afanyi masiara kabisa. Yaani huyo mtu hataki mchezo.
Okay, mtu hataki mchezo, anaonekana ni fundi kweli kweli.
Huyo hataki masiara, huyo yuko mashambani huko, yani hataki mchezo kabisa. Kwanza ukiwa unakuja, yani yeye kabisa anajua kwamba kuna mtu anakuja kwangu.
Na shida ameshaijua.
Na shida ameshaijua, na matatizo yanayokupeleka kule anakuwa kashayajua. Anajua kabisa huyu anakuja kwa shida hii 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 hii. Na ukifika unakuta watu sio mmoja, yani watu ni wengi ambao wanaotibiwa kule.
Nyomi la watu.
Nyomi la watu, utakuta watoto wa kike, utakuta watoto wazee wa kiume waliofukuzwa makazi, waliovimbishwa matumbo, waliologwa, yani wako kule wote na wote wanafanikiwa. Wengine hata kurudi Dar es Salaam huko hawarudi. Yani huko Dar es Salaam hawarudi, wanabaki kule kule yani, kwa sababu washatibiwa, washapona.
Wanabaki.
Kwa hiyo wanafanya kazi za kule, wengine wanamsaidia mganga kumlimia, wengine wanamsaidia mganga kumvunia mazao. Kwa hiyo nataka kumwambia bwana nenda Dar es Salaam, anakuambia kwamba niache kwanza kidogo nitulie, kwa sababu Dar es Salaam nilipata shida sana na nilipata matatizo ambayo huko nimeyatoa, lakini kwanza niache nipumzike kwanza.
Yaani mganga manake ana biashara zake, mashamba yake pale, anaweza hata kuajiri watu wengine.
Mganga na mashamba yake, mashamba mengi tu ambayo yani wanaotibiwa wao ndio pale, hawaambii nendeni mkalime, lakini wao wenyewe tu wanaona wakamlimie tu mganga, wanamvunia vyakula nini wanamletea pale. Kila siku wanaoingia baki, wanaotoka baki, wanaoingia baki, wanaotoka baki. Yani wanaingia ni kila siku, magari yakishusha stendi hapo na kutoka hapo kwake, kutoka hapo stendi na hapo alipo yeye ni hatua kidogo. Ni parefu kidogo yani, lakini watu naambiwa mnapishana, wanarudi au wanaenda, au wanarudi au wanaenda.
Parefu kidogo.
Wale makesi makubwa umeona hiyo, wanakwenda kule, wene kufukuzwa kazi, wanaenda kule na wote wanapata tiba, na watu wanakwambia dai bwana, huyu mganga siwezi kumwacha bwana, nisharudi kazini, nimerudi kazini na nishapandishwa cheo. Mwingine alikuwa anataka kusafiri kwenda Dubai, muona kazi yake anaona haiendi vizuri, akienda kwambia dai bwana, nishasafiri tayari ndugu yangu, sasa hivi nimerudi, nimeletea bwana nguo nini maviatu mganga bwana, yani mganga namshukuru sana.
Nikamwambia bwana sawa, na mimi nimekuja na matatizo yangu bwana, mtoto wangu amewekwa msukule. Nikamwambia basi haya bwana, ndo unaenda? Nikamwambia ndo naenda huku. Nikamwambia sawa bwana.
Kuna watu ambao wanasema mimi kabisa siwezi kutumia tiba za asili, siwezi kwenda kwa mganga. Yaani kuna watu yeye piga huo kwa mganga hawezi kukanyaga. Hao watu wewe unawashaurije?
Da, yani hao watu hawajielewi kweli. Na watu wengine wanasema bwana hakuna uchawi, uchawi hamna, huwezi ukalogwa, huwezi ukafanyiwa mambo ya kichawi. Lakini bwana mimi nakubali kwamba uchawi upo, uchawi ni upo, uchawi ni vitu ambaye mtu anakutengeneza wewe mwenyewe hujijui, unaona sawa, lakini wewe mwenyewe unavyokwenda tofauti na vile ambaye ulivyokuwa unakwenda kipande cha nyuma ambaye hujalogwa, na unavyokwenda ukiwa umerogwa, unavyokwenda tofauti, lakini wewe hujitambui. Kwani wewe hujielewi, tunaona shida shida zimekukaa, tabu tabu zimekukaa, pesa upati, mambo yako hayaendi. Lakini kushtuka hii kwa sababu gani? Huwezi, yani mpaka mtu akushtue au mtu pengine umwelezee matatizo yako ndio yeye kwamba kwambia ah, bwana nenda kwa mtaalamu, anakuambia bwana mimi mtaalamu simjui na sijawahi kwenda hata siku moja. Umeona hiyo? Basi yule mtu anaamini kabisa kwamba uchawi hamna na hakuna waganga na hakuna dawa za kitiba za Kiswahili, lakini uchawi upo, waganga wapo, sio waganga wa Dar es Salaam hapa wanakudanganya tu, wanaenda kuchukua mavumbasi hapo, anaenda kuchukua sijui na minyonyo, anatwanga twanga na kupaka, yeye mganga huyo anakudanganya. Na watu wengi sana wanaenda kwa waganga hao, ndio maana wanashindwa kuyatatua mambo yao. Lakini kama unatoka unakwenda nini mapolini huko, Matombo, Morogoro, milimani huko, umeona, unawapata waganga wanakufanyia kweli, mambo yako yananyooka, yanakwenda vizuri sana, yanakwenda kama karatasi yani. Wewe mwenyewe huwezi kuamini kama kweli bwana mimi niko na matatizo fulani, kumbe ushatibiwa tayari, ushapona.
Okay, unaweza wewe mzee ukipata matatizo unawezaje kutofautisha mganga wa kweli na mganga wa saundi, mganga wa roundabout, mganga mwongo? Unaotofautishaje hao?
Hao nawatofautisha sana, tena nawatofautisha sana sana sana, kwa sababu mganga unapokwenda kwake kwanza hakupigii ramli. Umeona, hakupigii ramli mganga. Lakini waganga wa Dar es Salaam hapa anakuambia bwana ramli 2000. Ramli 2000, eti 2000 nikupigie ramli.
Hela mbele.
Hela mbele, ukitoa 2000 maana anakuambia oh bwana wewe sijui umerogwa na mjomba wako, umerogwa sijui na mama yako, umerogwa sijui na ndugu yako, au kwenye biashara zako ulikuwa naye jirani ndio kakuroga. Kumbe ile anakuongopea ili mradi apate pesa. Lakini wapo waganga ni wa ukweli. Ukifika kwanza, kabla haja kupiga ramli kutoa hela, ashajua wewe matatizo yako ambayo uliokwenda nayo pale, ashayajua bila kumwambia wala kuongea lolote lile. Anakuwa tayari kashajua wewe umekuja hapa una matatizo gani, tatizo lako ni nini, na anakuweka chini pale, anakwambia matatizo yako nishayajua, nitakutatulia. Na anakwambia moja baada jingine, wewe mwenyewe huwezi kuamini. Unaweza kusema da, huyu nilikuwa nayo, kumbe yule ndo mganga wa kweli. Yule ndo mganga wa kweli na ndo anafanya kweli kwa kukuokoa wewe matatizo yako.
Okay. Hamna watu sasa hivi wanakufuata mzee bwana, nataka tumjue huyo mtaalamu wako na sisi matatizo yetu kidogo yatatuliwe.
Wapo wanakuja wengi, wapo wanakuja wakifika kwangu wanaelezea matatizo yao, nawaambia bwana, uko nauli shilingi 15,000 kwenda na kurudi 30,000.
Ndio.
Lakini mwingine anakuambia basi ngoja nitafute pesa bwana, nitakuja. Haya, haonekani. Mara tu mwingine anakuja. Juzi juzi nilimpeleka mtu alikuwa yani yeye alifukuzwa kazi.
Ndio.
Alifukuzwa kazi kazini kwake na bosi wake, akaambia bwana wewe barua hii au sio bwana, nenda nyumbani. Yule bwana kuifungua ile barua akasimamishwa kazi kwa siku ambaye hazijulikani, ndo aende kazini. Basi kwa bahati nzuri ananifahamu mimi, akaja kwangu akaanza kunilalamikia, oh bwana, mimi nimefukuzwa kazi, nitafanya nini na familia yangu na watoto wangu, nitafanyaje ndugu yangu, utanisaidia vipi? Basi nikamuelezea bwana kwamba huko Morogoro Matombo, huko milimani, huko mashambani huko, nauli yake kiasi kadhaa, umeona hiyo, kama na pesa basi twende. Umeona, akasema basi bwana, Jumapili twende bwana. Nikamwambia sawa.
Jumapili kwa kweli akaja, akaniambia bwana, mimi niko tayari, ikabidi niende nayo. Umeona hiyo? Nikaenda nayo mpaka Morogoro huko, akaogeshwa dawa, akapewa na dawa za kuweka mifukoni, dawa za kuoga, dawa za kumwaga mwaga nyumbani kwake.
Ndio.
Akaambiwa bwana, wewe nenda sikilizia kama siku 3 au siku 4, alafu majibu utayapata. Akaambia sawa. Na mimi nikamwambia bwana, niangalia. Akaniangalia kweli, akaniambia wewe mambo yako usiwe na wasiwasi, yataenda vizuri na yanaenda vizuri. Nikamwambia sawa. Tukarudi kweli, tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili, usiku kama saa 6 hivi anasikia simu yake inaita. Krrrn, krrrn, kuitwa simu, anapewa bwana, kesho njoo kazini. Na bwana kweli karudi kazini, kapandishwa cheo na mpaka sasa hivi yupo kazini. Ananishukuru vibaya sana. Ananiambia bwana, basi bila nifanye kazi nitakupa chochote kitu kile ambaye nikipata mshahara wangu nitakupa chochote kile. Nikamwambia wewe usijali tu, mimi nimekusaidia tu kwa shida zako yani. Ananiambia sawa. Ndio nikamwamini kwamba yule kweli mganga kweli, na mimi nimemwamini kabisa ni mganga wa ukweli, ni mganga ni wa ukweli, hana masiala hata kidogo.
Okay.
Yani hana masiala hata kidogo. Yani yule tatizo lako kilipeleka yule linakuisha. Ukitaka kutoa sijui, ukitaka kutoa misukule, ukiwa na sijui mtu sijui ana shida yoyote ile kalogwa, ukienda kule unasaidiwa. Ukitaka dawa sijui za wachawi wanakulogaloga nyumbani kwako, wanatembea juu ya bati, basi ujue hao tena atakupa dawa, watembee juu ya bati, wala huwezi kuotaota, mambo yako yatakwenda vizuri tu na maisha utayaona kweli sasa hivi naishi vizuri yani.
Okay. Vipi sasa tatizo?
Nyungu tumempiga nyungu, kwa tumemkangia nyungu, au sio bwana? Dar es Salaam akuone sio kuzuri, au sio bwana? Kwa ushirikina wake, kwa mambo yake. Kwa hiyo ina maana tukaenda njia panda tukapasua nyungu, au sio bwana? Tukafanya fanya madawa zilipochanguka zile nini nyungu zile zilizokuwa mle katika chungu zilivyomwagika zile, basi na yeye pale nyumbani kwake halali, na mpaka sasa hivi zilipotembea zile tunda zile, basi na yeye ndo kakimbilia huko kusipojulikana huko, kimbilia nasikia na watu tu bwana, oh, kakimbilia huko kijijini mbali kabisa huko, na sijui kama atarudi Dar es Salaam hapa. Hawezi kurudi kabisa Dar es Salaam hapa, kwa sababu yani huyo mzee amefanya kweli kwa kitendo chake ambaye yani sio kizuri alichokifanya.
Kumbe zile ni dawa zilizomkimbiza.
Zile ni dawa zimemkimbiza na mpaka sasa hivi hajitambui na hajulikani wapi alipo huko kwao huko.
Yule mama amekuwa akiwatesa tesa, yani anawatesa sana, kidogo tu mmegombana kidogo tu hapa na pale. Hivi ana matatizo gani yule? Nini hasa kinachokuwa kinamsumbua mtu anakuwa anasumbua sumbua wenzake? Wewe unajua wataalamu lakini usumbui mtu.
Yule bwana ni mshirikina, yule ni mshirikina. Unaona hiyo, yani yule ni mshirikina vibaya. Kwanza ana wivu wa maisha, yani akikuona wewe mambo yako anaenda, yeye anakunja.
Hapendi.
Yani akiona wewe maisha yako mazuri, yeye hapendi. Anapenda sana kuingia vijumba vijumba, mara yuko hapa, mara yuko hapa, mara yuko hapa, mara yuko hapa. Wakati mwingine hata watu wanawazoa nyayo, watu wanawafunga riziki, yani watu wanawafanyia vitendo sivyo. Lakini hapa ndio ameingia sehemu yenyewe hasa hapa. Sasa mkayuti ataupata, kwa sababu mpaka amekimbia na bado tunamkaanga, yani asirudi tena Dar es Salaam hapa. Yani yeye ameharibu mpaka ndoa ya mwanangu, anachukua chukua watoto wadogo anafanya mabwana zake.
Aliharibu mpaka ndoa ya mwanao. Kweli. Ndio.
Lakini sasa hivi cha moto atakiona.
Yule kijana amefungwa mle ndani kwa Mama Khadija mpaka leo hajatoka yule. Yule anasema yeye anaona misukule sana mle ndani lakini hawezi kutoka. Akijaribu kwenda kwao anajikuta tu kama kuna kitu kimemsaulisha anarudi tena kule kwa Mama Khadija. Yule pale sasa nini tatizo mpaka inakuwa hivyo hawezi hata kutoka pale?
Yule bwana yule kafanyiwa mazingara makubwa sana. Kafanyiwa mazingara makubwa sana. Yani yule kafanyiwa mazingara hawezi kutoka. Yule kafanyiwa mazingara hawezi kutoka. Labda akitaka kutoka labda tumfanyie kazi ndo anaweza akatoka, tumhangaikie ndo anaweza akatoka, lakini hivi hivi kutoka kwake kutakuwa ni kazi sana. Na hii
Maana yake kuna dawa zile za kufunga mtu asiwe anaondoka sehemu alipo anazunguka zunguka hapo hapo.
Zipo dawa zile za kufunga ambaye yani mtu anakuwa yani haondoki. Yani ukiondoka ambao ukifika mbele unasahau unapokwenda, unakumbuka uliporudi, unarudi pale pale. Umeona hiyo? Hata mawazo kusema bwana nikatembee unakuwa una. Mawazo kusema basi nikamtembelee jamaa unakuwa wewe mtu wa ndani tu. Mwenyewe akija unaongea naye, mnafurahi, mnacheka na nini. Akitoka yeye basi unakuwa uko ndani humo humo tu. Ndio kitu ambacho alichomfanya yule kijana yule.
Mama Khadija huyo.
Mama Khadija, ndio kitu alichomfanya yule kijana. Ndio maana yule kijana anashindwa kutoka na anashindwa kufanya lolote lile ambayo inaweza kumsaidia.
Mwanao sasa anaendeleaje yule aliyekuwa amewekwa msukule? Maana kila siku tunatamani tujue afya yake, angalau hata siku moja tuje tuongee naye.
Yule bwana mwanangu kwanza nashukuru sana, mganga kanisaidia sana. Mganga kanisaidia sana vya kutosha, yani kanisaidia mganga vya kutosha. Tena hata hivyo mganga nishampelekea hela kama laki hivi. Nimwambia bwana hiyo 100,000 hiyo itakusaidia na mambo yako wewe mwenyewe. Naambia bwana usinipe hela bwana, wewe rafiki yangu bwana. Nikamwambia hapana, mimi rafiki yako ndio kweli, japokuwa nakuja kuja, lakini nakupa kama sio kama kwa ajili ya kunitibia mwanangu. Mimi nakupa tu kama bashishi tu hiyo, ili mradi kusaidia na mambo mengine. Lakini yule kanisaidia sana. Kanisaidia sana sana sana, kanisaidia sana mwanangu. Sasa hivi ana afya nzuri, anafanya kazi zake na hana matatizo yoyote.
Okay, asante mzee kwa muda wako.